Lakini that's not good aki. Una imagine pesa yako ya mwaka mzima maybe 200K umezisave, tena ndio hiyo bwana amekuletea ama your boyfriend amekuja na idea, nilipata mahali naweza weka biashara, unaonaje unitumie pesa fulani kwanza niweke job, ukikam tuendeleshe hiyo biashara. Ukikuja unarukwa kama fisi, unarukwa. Sikujui wewe ni mjinga aje unanitumia pesa ha? Nikosa nilikuwa nimekosa demu hapa naweza umemaje, unaenda unapata majibu kama hayo, utakosa aje kupatwa na depression ama hata kujiua. How are you, my dear friends? How are you? Hope you are doing all well. I'm also doing good. My name is Shiku and Blessed. I'm welcoming you to my YouTube channel. Currently, I'm here in Saudi Arabia where I'm working as a house manager, and I'm really proud of that. And I really thank God for everything. I thank God. So, how are you doing? Hii joto inakupeleka aje? Joto imewaka na Kenya watu wanawika na baridi. Yeah, I'm a Kenyan by the way. I forgot to tell you. I'm a Kenyan. Na Kenya kuko na baridi. Anyway, I'm that funny. So, leo I have another video. Na video ya leo nataka kuongea about our ladies. Sasa mnasikia ile story inaendelea kusema ukweli. Na story yenye inavuma ni ya mademu wa Gulf. Mademu wa Gulf, ile nini? Ile story inachapa Kenya kabisa ni mademu wa Gulf. Yeah, mademu wa Gulf, mademu wa Gulf. Na tabia yenye iko ni juu ya hizi pesa zetu zenye tunafanyia kazi. My dear friends, Ulikuja kufanya job ukijua vizuri venye kai, mnatoanga wapi nguvu? Mnatoanga wapi nguvu ya kutumia mwanaume pesa? 1,000, 2,000, 100,000, 100,000. Mnatoanga wapi nguvu ya kutumia mwanaume pesa hata kama ni love? Love. Oh, love is not about money. Love is not about money. Oh, hapana, hapana, nimekataa. Please, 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 my fellow ladies. Simameni. Pull up your socks. What you are doing, by the way, you are not doing good. Hamfanyi poa. Mnajiharibia CV. Mnajiharibia majina zenyu. Ati, yani unakumbuka vizuri sana vile ukikuja, venye ulistruggle kukuja hii Gulf. Kustruggle, ukumbuke tena venye mnabishananga ama venye mnasumbuananga na Mwarabu huku kabla upate pesa zako fulus. Alafu mwanaume anakucall, mambo sweetheart. Nitumie do. Na wewe kozi ya kuitwa sweetheart na hizo name love love what, unakimbia. Tin, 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 tin. Unatuma. Na mwanaume mwenyewe hata umjui, ama maybe okay, let's say maybe it's your the boyfriend ama pia ni bwana wako. Kama mnaona ile video yenye ina trend ule dem venye alifanyiwa na bwana wake. Kwa hivyo hata kama umeolewa, sidhani yani kuna vile bwana tunaweza mtumianga pesa aweke job before kama hujarudi. Me for my advice for me, mimi pangu siwezi itikia kutuma pesa. Mi mwenyewe nafaa kusave. Nikisave hizo pesa, nikirudi Kenya ndio tutaanza kazi na bwana wangu pamoja. Lakini sio kumtumia nikiwa huku ati awekange kazi. No way. Hapana. Sasa hakuna mtu unafaa kutrust, hata huyo bwana. Ha? Lakini inalingana na ile upendo yenye mnapendana nao ama penye mmefikanisha nao na upendo penye love yenu imefika. Lakini that's not good aki. Una imagine pesa yako ya mwaka mzima maybe 200K umezisave, tena ndio hiyo bwana amekuletea ama your boyfriend amekuja na idea, nilipata mahali naweza weka biashara, unaonaje unitumie pesa fulani kwanza niweke job, ukikam tuendeleshe hiyo biashara. Ukikuja unarukwa kama fisi, unarukwa. Sikujui wewe ni mjinga aje unanitumia pesa. Ha? Nikosa nilikuwa nimekosa demu hapa naweza umemaje, unaenda unapata majibu kama hayo, utakosa aje kupatwa na depression ama hata kujiua ukikumbuka venye kai.
Pia nyi madem, kusema ukweli, saa zingine sijui mnakwanga mmedriviwaje na hii love. Unakumbuka vizuri sana ulikuja Gulf venye huyo chali alikuruka ama vile alikuwa anakuongelesha vibaya ukiwa maybe Kenya. Tena sasa kwanza anajua ulienda Gulf na anajua uko pesa hazikosi kila mwisho wa mwezi, kama sasa vile kumekauka Kenya, anajua kisha nikaingize box. Kisha nikaingize box, kata kosa kunitumia do fulani nikikaitisha. Mimi nakajua. Unaona mpaka sasa nakujua na of course nikikwambia hivi hivi unaingia box haraka. My friends. Hata hizo pesa utumie hata kama ni mama yako ama mtoto wako, kama you have a big big babies. Eh? Kitu yenye unajua hata wakitumia ni jasho yako na ni damu yako wa watoto. Lakini kutumia kimwanaume kimzima kiko na mikono na kiko na miguu, kimtu kinaweza fanya kazi, unakitumia pesa na hey, hiyo haileti shangwe watu wangu, haileti shangwe hata kidogo. Haileti shangwe. Aki you ladies, you must think twice. Aki you should think twice. Cause hata sahi ile, yani mpaka sahi majina yani tumeharibu hata majina. Ukikumbuka venye mateso yenye mtu anapitia huku Gulf, then cause kimtu kimekupigia simu kutoka Kenya ama venye ulikiona kwa simu venye kiko handsome, huh? Kinaanza kukupea hapo mastori za uongo na wewe unaingia box unajua, oh, that's a good idea, oh, I will send you some money, some blah, blah, blah. My friend, my friend, you must think twice. Ndio tena ukirudi Kenya, pesa ya Mwarabu hainisaidii. Akimaji tulifanya hivi na haikutusaidia, vile nilikam Saudi, pesa hata siwezi kuambia kwenye zilienda. Na ni wewe ndio ulitumia mwanaume pesa. Wewe mwenyewe unafaa, wewe mwenyewe unajipanga, ulikuja Saudi kozi ya maisha yako, utengeneze maisha yako, si utengeneze mtu mwingine maisha. Hata kama mnapendana, love is not about money. Let me tell you guys, love is not about money. Kama huyo mtu ameamua atakupenda, he will love you the way you are. Whether you have money or not, he will love you. Na ukitaka kujua hata mtu mwenye anakupenda, hakuangi na shughuli na pesa zako ama na shughuli na chenye unapata. Tunapatanga kwanza, ukipata kitu kinakuuliza una earn pesa ngapi monthly huko? Mtu anakuuliza ati mpaka pesa. Ukitaka mtu wako na mtu wako serious na wewe, huwa hana shughuli na pesa yenye unapata huko, hana shughuli na pesa zako. Mtu wako na haja na wewe ni mtu anakuambia about your future. Ukikuja unapangaje? Mtu anakupea advice, ukikuja anza kufanya hivi, lakini si ati anakuambia ukuje tutafanya ama ukuje ama unitumie nifanye. No, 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 no. Hapo usiitikie. Mtu anakupenda ni kukupea na kupeanga advice. Ukikuja fanya hivi, fanya hivi, ndio maybe unaweza saidika, lakini si ati ukikuja ukuje uniweke kitu fulani ndio tuweze kusaidika. No. Kila mtu afanye kazi yake, mtu afanye nini, mtu atumie jasho yake kufanya kazi. And you men, mnatoanga wapi nguvu ya kuitisha wanawake pesa? Surely, hata kama ni upendo, kuna upendo ya pesa kweli? Hebu tell me, kai yake, I wish mnaweza jua ile kazi inakuanga huku Gulf, nyi wanaume wenye mko huku Kenya, mko Kenya ama wherever you are, I don't care. Mnafaa kujua ile kazi yenye watu yani ile kazi mademu wanafanya huku sio kazi rahisi, sio kazi rahisi hata kidogo. Kwa hivyo hata kama unatumiwa pesa na huyo dem, ujue hata hizo pesa hakuna siku yenye itakusaidia. Utaenda upige umalaya nazo ama upatane na mademu ama venye tu utafanya na hizo pesa, na ujue vizuri utasaidia huyo dem mwenye alikutumia hizo pesa. I'm telling you the truth. We mwanaume, hiyo pesa hakuna siku yenye itakusaidia. Haiwezi kusaidia kwa ujue umeweka ule demu uchungu kwa roho. Ule demu na yeye, cause ile machozi yamemwaga haiwezi potelea hivyo bure. So be careful. Ukiitisha demu do, jua vizuri unamuitisha kwa sababu gani. Sio kumuitisha tu alafu then ukuje heartbreak. You are not doing good. Yeah, hivyo sio vizuri hata kidogo.
So my dear ladies, my dear ladies, wenye tunafanya Gulf, even me one, nikiwa one of them, we should think twice. Hata sasa tunapatana na wanaume, we should think twice about them. Ukipatana huyo mwanaume kwanza, you must read her minds. Kuna vile unafaa kusoma minds zake, alafu ukimwangalia maneno yake yenye anatamka, then you will know what kind of that man is. Yeah. Kuna vile unaweza jua mwanaume mzuri na kuna vile unaweza jua huyu mwanaume he is after something to me. Kama sasa niliona demu fulani mahali alikuwa anaomba advice, alitumia bwana do akiwa huku tu Gulf. Vile alimtumia akasema ukikaa mtu tutaweka job, na ujue bado hakuanga amemuoa. Demu akafanya tu hivyo, akatuma, akamuuliza uliweka job habi? Akamwambia eh, niliweka. Unakamwe, na akamkujia vizuri sana airport. Vizuri sana. Akafika akamwambia, ah, so unajuaje? Au utashinda ukienda kwenyu? Utakam kwangu? Then ndio niende sasa, tuende pamoja, niambie wazazi wako nakutaka. Dem akaenda hivyo. Unajua tu of course na hizo dry spell, dem akapata ball. Kupata ball akaambiwa tuwezi enda saa hii, ngojea ukipata mtoi tutaenda. Na huyu demu juu alikuwa anataka kufa, alikuwa anaomba job, alikuwa anataka yani kama bwana alishaweka job na job imekuwa sawa, yeye afanye, alikuwa anataka kwenda course ama aweke biashara. Sasa unajua venye bwana alimwambia, hakuna pesa ya bwana na hakuna pesa ya bibi. Kwa hiyo mwanaume alikuwa amesema tutarudisha, nitakurudisha hizo pesa. Akamwambia hakuna pesa ya bwana na hakuna pesa ya mwana, ya bibi, zote ni za mtu mmoja. Sasa mwanamke huyu dem sasa si akakuwa wife house eh? Mwanamke inaitwa nini? Housewife, yeah, housewife. Atakuwa housewife. Then ujue bado ako na ball na bado hajaenda kwao kutoka Gulf. Alikuwa tu anawapigia, nitakuja, nitakuja, nimepata mtu nitakuja. So bwana alimgeuka hivyo, pesa zikaishia hivyo, biashara haikuwa successful. Mwanamke akapelekwa ushago, hata hajaienda kwao, alikuwa tu anapiga simu akapata mtoto. Sasa anakula shida, anataka kurudi kwao. So ujue anarudi kwao mikono mitupu na anarudi na mtoto. Then anataka kurudi Gulf afanye job cause anapitia mateso kwa ile boma ama kwa hiyo marriage yake. So hebu soma na hiyo story. Huyo mwanaume chenye alikuwa anataka kwa huyo mwanamke si ni pesa au kuanga na love, cause alianza hata kumtreat vibaya, kumchapa. So sasa hii demu analia, I need some your advice, nataka mnisaidie cause hata sasa nikienda kwa madhe sijui vile nitaanzia. Sasa nataka kurudi Gulf. What advice will you give to that lady? So we mwenye uko Gulf, use your mind, think twice before you, or maybe before you date, think twice. Okay? And God will bless you. Thank you, thank you so much, guys. I love you, I love you, I love you, I love you, and be blessed, be blessed, be blessed, be blessed. I love you so much. Make sure you have subscribed to this channel. Make sure you have subscribed, and I will really appreciate. Thank you for now, and bye bye.